Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu kama ninavyowahusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wacha Mungu wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u fil jum'ati wal 'idain suratay al-a'la wal ghashiya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni kawaida yake mara nyingi akisoma katika siku ya Ijumaa na katika Idi mbili, Idul Fitr wa Idul Adha, akisoma sura mbili, akisoma Suratul A'la, sabbihisma rabbikal a'la wal ghashiya, na akisoma hal ataka hadithul ghashiya. Hizi ni sura mbili ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizisoma mara nyingi katika siku ya Ijumaa na katika Idi mbili, Idul Fitr wa Idul Adha. Mwandishi wa kitabu Aunul Ma'bud ala Sharh Sunan Abi Daud, ambaye anaitwa Sharaful Haqq al-Azim Abadi Abu Abdurrahman, ameeleza sababu kwa nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku ya Ijumaa na katika Idi mbili akisoma sabbihisma rabbikal a'la na hal ataka hadithul ghashiya. Ameeleza akasema ni kwa sababu ndani ya sura hizi mbili kuna ukumbusho juu ya hali zitakazowakabili watu siku ya Kiyama. Sura hizi mbili zinawakumbusha watu juu yanayokuja, juu ya yale yanayokuja siku ya Kiyama. Imethibiti vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati mwingine katika swala ya Ijumaa akisoma Suratul Jumaa wal Munafiqin au suratu al Munafiqin, akisoma Suratul Jumaa na akisoma Suratul Munafiqin. Walam yathbut anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu kana yaqra'u fil jum'ati al-ayat aw as-suwar hasba mawdu'ati al-khutab. Haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba siku ya Ijumaa ilitokea akawa akisoma sura au aya ambazo zinaendana na hutuba iliyotolewa. Haikuthibiti hivyo. Pamoja na kuwa sura nilizozitaja ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sana katika siku ya Ijumaa na wakati wa Idi, katika Idi mbili, haizuiwi mtu kusoma sura zingine isiyokuwa hizi, bali wanazuoni wanazungumza kwamba inajuzu kitu ambacho kinaitwa atankis. Kawaida tunaanza na sabbihisma rabbikal a'la, alafu tunamalizia na hal ataka hadithul ghashia. Inajuzu japo Iliyo bora ni kuanza na Sabbihisma kama ulivyo mpangilio wa sura za Qur'ani na kumaliza na Suratul Ghashia. Lakini vile vile inajuzu mtu anaweza kuanza na Suratul Ghashia alafu akamalizia na Sabbihisma rabbikal a'la. Anaweza kufanya hivyo. Sura hizi mbili zinawakumbusha watu kunako akhira. Suratul Ghashia au hal ataka hadithul Ghashia imeanza kwa kuzungumzia au imeanza kwa kutaja jina miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ina majina mengi. Miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama ni Al-Ghashia. Hal ataka hadithul Ghashia, je, imekufikia habari au hadithi ya tukio lenye kufunikiza, Al-Ghashia. Katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea hali za nyuso siku hiyo. Kuna nyuso ambazo siku hiyo ujuhu yaumaidhin khashia, kuna nyuso ambazo zitakuwa na wasiwasi na shaka kubwa. Alafu ujuhu yaumaidhin naima, na kuna nyuso zingine ambazo zitaneemeka siku hiyo. Unaposoma sura hizi mbili unaona namna uzuri wa Qur'ani ulivyo kimpangilio, na kama utasoma kwa kutafakari pia vile vile zitakupeleka uweze kutafakari matukio mazito yatakayotukumba, matukio mazito ya siku ya Kiyama yanayotusubiri. Kama ilivyo ni balagha ya lugha ya Qur'ani. Qur'ani ina fasaha na balagha ya hali ya juu. Hii Suratul Ghashia unapoisoma kuanzia mwanzo ikizungumzia hizo nyuso na matukio mengine, kisha Qur'ani ikaleta kitu ambacho kinaitwa al-iltifat. Inaweza kuzungumzia dhamira ya mbali, halafu inakuja kuzungumza dhamira ya kumsemesha au ya kuwasemesha watu. Kuna kitu hiki al-iltifat katika sura hii pia vile vile. Ukiangalia aya ya 20 na aya 21 ya Suratul Ghashia, yani al-ataka hadithul Ghashia, aya hizi zimehama kutoka kusimulia matukio mbalimbali, zimehama na kuja kwa mtume kumwelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya inasema fadhakkir innama anta mudhakkir, wakumbushe. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Na hili au hii ni amri kwa kila mlinganiaji. Fadhakkir, wakumbushe ewe Muhammad, innama anta mudhakkir, kwa hakika wewe si vinginevyo bali ni mwenye kukumbusha tu. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, lasta alaihim bimusaitir, wewe si mwenye kuwashurutisha, wewe si mwenye kuwadhibiti. Lasta alaihim bimusaitir. Ala daia, maana ya aya hizi au aya hizi nataka kutueleza hivi, ala daiyati alqiyamu bima huwa alayhi, ni juu ya kila mtu anayelingania kusimamia lile ambalo anaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni lipi hilo? Ni kitu ambacho kinaitwa hidayatun tablighiya, ni kufikisha. Hidayatul irshad wal bayani wat tawdih, ni hidaya, ni kuwaongoza watu kwa namna ya al-irshad wal bayani wat tawdih, na kuwafafanulia watu mambo, ni kuwafikishia. Wama alayka illa albalaghul mubin, ni kuwafikishia. Hili ndio jukumu la kila mtu analingania, ndio jukumu la kila dai. Fa idha qama bidhalik, dai akisimamia hilo, mtu anayelingania akisimamia jukumu lake la kufikisha, akisimamia hilo, la alayhi baada dhalika, kinachofuata baada ya hapo si juu yake. Yani hidayatun tawfiqia, kumwafikisha mtu kufuata yale aliyosema au yale anayolingania, hilo si juu yako wewe. Kazi yako ni kufikisha.
Kazi ya kumuwafikisha mtu kufuata yale unaofikisha, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaitir. Walmusaitir katika aya hii, lasta alayhim bimusaitir. Walmusaitir huwa almutasallit almutajabbir alladhi yujbiru nas. Musaitir ni mtu ambaye analazimisha watu, lima yaamuruhum bihi, kwa yale ambayo anawaamrisha. Na mara nyingine anaweza kushikwa na hasira, kwa nini nawaamrisha watu hivi? Hawataki. Almutajabbir, mtu ambaye anaamri, almutasallit walmutajabbir. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya mwisho ya suratu Qaf anasema nahnu a'lam bima yaqulun, sisi tunafahamu yale ambayo wanayasema. Wama anta alaihim bijabbarin fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, sisi tunafahamu yale ambayo wanayasema. Wama anta alaihim bijabbar, na wala wewe si mwenye kuwalazimisha. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kupitia hii Qur'ani yule ambaye mwenye kuogopa onyo langu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Bihadhihi alhaqiqa, kwa uhakika huu kwamba sisi hatupaswi kuwalazimisha watu. Ma anta bijabbarin alaihim. Ni kwa sababu hii Nabii Yunus alayhi salatu wassalam alisimangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma andaa qaumahu falam yastajibu lahu dhahaba mughadhiba, siku ile alipowalingania watu wake kisha hawakumuitikia, akawa ni mwenye kukasirika kiasi aliondoka na kuwakimbia watu wake bila kuruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mnafahamu nini kilitokea? Faltaqamahu alhut wa huwa mulim, jambo ambalo lilimpelekea Yunus aweze kumezwa na samaki. Ameondoka Yunus, watu wake wakaamini. Adhabu ilikuwa inakuja, walivyoamini Allah akaiondosha ile adhabu, wakawa wamenufaika wa kuadhibiwa. Umma pekee ambao uliondoshewa adhabu. Waataba Allahu azza wa jalla nabiyahu sallallahu alayhi wasallam. So Yunus peke yake, bali mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisemwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hili. Hina kusirat rubaiyatuhu wa shujja wajhuhu, siku ile katika vita vya Uhud, mtume sallallahu alaihi wasallam alipopasuliwa uso wake na meno yake yakang'olewa, alipopigwa mpaka meno yakang'oka. Faqala sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam, matukio haya yalipotokea, alipopigwa mpaka uso wake ukapasuka na meno yake yakavunjika, mtume akasemaje? Kaifa yuflihu qaumun fa'alu hadha binabiyihim, watawezaje kufaulu watu ambao wamefanya mambo kama haya kwa mtume wao? Mimi nawalingania katika kheri, katika haki, wenyewe wananipiga. Kaifa yuflihu qaumun fa'alu hakadha, wanawezaje kufaulu watu wamefanya vitu kama hivi? Mtume hajamaliza maneno haya, Qur'ani kateremka. Hajamaliza kusema maneno haya, Qur'ani kateremka, inamwambiaje? Laisa laka minal amri shay'un, hili jambo haliko katika mikono yako. Laisa laka minal amri shay'un. Ad-da'iyatu au ar-rajulu salih yajibu alayhi alla yahtaqira ahadan min al-muqassirin. Mlinganiaji wa kweli au mtu ambaye ni mwema, inampasa asimdharau yeyote katika watu ambao wana mapungufu. Kuna watu mara nyingine wana mapungufu katika ibada, au almudhnibin, au watu ambao wanafanya madhambi, hapaswi kumdharau. Mtu wa kweli mwenye ikhlasi hawezi akamdharau mtu kama huyo. Wa alla yanzura ilayhim bi'aini al-izdira, hawezi kuangalia watu hawa ambao wana mapungufu katika ibada au watu ambao wanafanya maasi, wakati mwingine wanatubia, wakati mwingine wanafanya maasi, hawezi kuangalia kwa jicho la dharau. Wa alla yanzura ila nafsihi bi'aini ta'dhimi wal-kibri wal-ijab, na kwamba akajiona yeye ndo yeye na amefika na hakuna mwema kama yeye. Mlinganiaji wa kweli hawezi kuwa hivyo. Fa inna dhalika min mujibati alhalak, na mtu akijipamba na sifa hizi basi anaelekea kwenye kuangamia. Fa inna dhalika min mujibati alhalak. Falidhalika alabidu an-nasir ightarra bisalahihi wa ujiba binafsihi wahtaqara dhalika alas. Tunasoma katika kisa kwamba kuna mtu ambaye alijiona kwamba yeye ni mcha Mungu, yeye hakuna kama yeye, na akamdharau mtu ambaye alikuwa amefanya maasi ya kiasi kikubwa, na alikuwa akirejerejea maasi akiyafanya mpaka ikafika pahala akamwambia wallahi lan yaghfir Allahu lak, akaapa na kusema kwamba Allah hatakusamehe. Mtu mwema anamkumbusha rafiki yake si mwema, Kila akimkumbusha anakatazika, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anarejea katika maasi. Ikafika pahala akapata ujub na kujiona kwamba yeye amefaulu na huyu anayerejea katika maasi hajafaulu. Akasema wallahi la yaghfiru Allahu lak, Allah hawezi kukusamehe, wallahi Allah hawezi kukusamehe. Qala Allahu ta'ala, Allah akasema, alipoyasema maneno haya Allah akasema, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan, ni nani huyo ambaye anaapa kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani kwa sababu anafanya maasi? Nani? Nani huyo ana uthubutu wa kuapa kwamba mimi siwezi kumsamehe kwa sababu anafanya maasi? Hakuna. Akasema fakad ghafartu lahu ahbattu amalak, basi nimemsamehe. Kuonyesha Allah msamaha wake ulio mkubwa, akasema nimemsamehe huyu anayeambiwa kwamba sitomsamehe, na huyu anayesema kwamba hatosamehewa huyu nimeangusha amali zake zote, nimemsamehe huyu ambaye anaambiwa kwamba hatasamehewa. Ruba maasia, ndugu zangu katika imani, wanazuoni wanasema ruba maasiyatin awrathati dhullan wa ihtiqara au wastighara. Wakati mwingine maasi ambaye imempeleka mtu akapata unyonge na kutafakari, na wakati mwingine akawa analia kwa kukumbuka maasi aliyofanya. Wanasema ni khairun min ta'atin aujabat ujuban au istikbara. Wakati mwingine ni bora kuliko utii ambao unampelekea mtu kuwa na kiburi. Maasi wakati mwingine anaweza kuwa bora, maasi yanampeleka mtu akakaa pahala akalia akaililia nafsi yake, we yanaweza kuwa ni bora kuliko mtu ambaye anafanya twaa alafu akajiona kwamba yeye ndio yeye na hakuna mtu mwingine kama yeye. Ndugu zangu Waislamu, idha kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala an Abi Sa'ib Uthman ibn Mad'un, ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kumuzungumzia sahaba wake mtukufu Abu Sa'ib Uthman ibn Mad'un, alisema kwamba watu walipokuwa wanamsifia kwamba amepata kheri zilizokuwa nyingi na kumtolea ushahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faqad jaahu Allahu alyaqin, wallahi alyaqin. Huyu Abu Sa'ib Uthman ibn Mad'un amefikiwa na mauti, wallahi mauti yamemfika. Mtume anasema wa inni la arju lahu alkhaira, mimi ninatarajia kwamba atakuwa ni mtu aliopata kheri mbele ya Allah. Wallahi la adri wa ana rasulullah, lakini wallahi mimi sijui, japo mimi ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, mimi sijui ma yufalu bihi, sijui atafanyiwa nini Uthman ibn Mad'un. Wewe unaweza kujiona kwamba umefika ikiwa mtume anasema watu wanamsifia Uthman ibn Mad'un, mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sijui atafanyiwa nini, mauti yamemfika, mengine Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua. Kam minashababi fi hadhihi aljamia, wangapi katika vijana katika chuo hiki Muslim University of Morogoro, wangapi katika vijana hawatusalimii, tunapishana na vijana. Mimi mwenyewe nimekuwa nikipishana na vijana sehemu hizi, vijana wengi hawatusalimii, hata mimi hawanisalimii. Ya'taqiduna madha? Ya'taqiduna anni ala batilin wa hum ala alhaq, wanaitakidi kwamba mimi niko katika batil na wao wako katika haki. Kwa hiyo hawezi wakamsalimia mtu ambaye yuko katika batil wa hum ala alhaq. Kam min ashabab, vijana wangapi ambao tunaona kama hivi? Ni vijana ambao wanatuona tuko katika batil alafu tunawafundisha hashafan wasua kaila. Mwalimu nani Dr. Salim yuko hapa anajua hashafan wasua kaila ni kama la yaakul lahma alkhinzir. Mfano wake ni kama mtu ambaye anaona kwamba nyama ya nguruwe ni haramu, lakini mchuzi wake ni mtamu. Ndugu zangu katika iman, hapa hapa msikitini mlipokaa hapa hapa, katika mambo yanayoshangaza, mwalimu mmoja amemwelekeza kijana hapa msikitini, amemuona anaswali, anatoka kule karibu karibu kwenye ukuta kule, yuko kwenye swala, anatembea mpaka safu ya kwanza, hatua za mfululizo, sio anatembea kidogo anasimama alafu anatembea, hatua za mfululizo anatembea hivyo kijana. Basi na sababu yoyote, basi tu anatembea tu, anatembea kwenye swala, yuko kwenye swala hivyo, anatembea kutoka kule kwenye nguzo mpaka hapa. Mwalimu anamwambia hivyo sio sawa sawa, hiyo haitakiwi. Na hata mimi nimeona vijana wakifanya hivi, hiyo sio sawa sawa. Kijana anamwambia ndiyo sio sawa sawa, lakini wewe huwezi kunielekeza chochote kwa sababu Mimi sikubaliani na wewe, na sisi hatuwezi kumsikiliza mtu kama wewe. Sisi tuna watu maalum wa kutuelekeza, wewe huwezi kunielekeza chochote. Anamwambia dokta hivyo, daktari anamwambia daktari hapo. Alaysa hadha ainul kibri? Hivi hiki sio kibri au ni nini? Ainul kibri, hiki ndo kibri. Wal kibru batrul haqqi wa ghamtu nas. Kibri ni kuikataa haki unapoambiwa na kuwadharau watu. Amastafada Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira hakupata istifada, hakunufaishwa na sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amemtuma Abu Huraira kulinda mali za zaka, akawa kuna mtu anaiba kila jioni, anakuja anaiba. Akimkamata anamwambia nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mimi nina shida hapa, ni kwa ajili ya watoto, kesho sitakuja na kuahidi. Abu Huraira akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia atarudi. Akienda anamkamata tena kwa mara nyingine, anaapa, anamwambia sitorejea. Mwishoni Abu Huraira alipokuwa na israri akamwambia leo lazima nikupeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alimwambiaje? Alimwambia nitakufundisha maneno ambayo ukisema hutaniona hapa abadan. Unapofika hapa ni usiku, soma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mpaka mwisho hutaniona. Abu Huraira alipokuwa enda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kilichotokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaka wa huwa kadhub, amekwambia ukweli, amesema ukweli wakati yeye ni muongo. Hivyo alivyokuambia ni kweli, kwamba kweli ukisoma Ayatul Kursi hata kuja. Hapo akamwambia ni nani unamjua alikuwa unamshika siku zote hizi? Akamwambia dhalika shaitani, huyu ni shaitani alikuwa anaiba. Alaysa stafada Abu Huraira. Abu Huraira hakunufaika na mafundisho ya shaitani alipomwambia ukisoma nini Ayatul Kursi hutaniona hapa. Na kweli aliposoma hakumuona. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabu'uth rahmatan lil alamin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, aya 32 min surat Fatir, kutoka katika surat Fatir, imetaja aina tatu za watu. Mtu wa kwanza imemtaja mtu ambaye ni dhalimu li nafsi, mtu ambaye anaidhulumu nafsi yake. Wa huwa almufarritu fi baadhi alwajibat, huyu ni mtu ambaye ana mapungufu katika baadhi ya mambo ya wajib. Walwaqi fi baadhi almuharramat, na wakati mwingine anafanya mambo ambayo ni haram. Biduni istihlal, anafanya hivyo kwa sababu ya nafsi tu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, wakati mwingine nafsi yake inamkokota kwenda katika maasiya, anafanya hivyo biduni istihlali lima harrama Allah, pasina kuhalalisha vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Wa biduni tahrim, wa biduni tahrimin lima ahalla Allah, na pasina kuharamisha vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevihalalisha. Yani nafsi yake mara nyingine inampeleka hivyo, wakati mwingine anafanya ibadat, wakati mwingine anaingia katika maasi, hivyo hivyo anakwenda hivyo. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wamechanganya amali njema na nyingine ambazo ni sayyi'a. Huyu ni mtu wa kwanza anatajwa katika aya hii, mtu ambaye ni dhalimu li nafsi. Mimi na wewe tunaweza kuwa huko, hakuna mtu anaweza kuwa na guarantee kwamba si dhalimu li nafsi. Mara ngapi tunafanya maasi, na mara ngapi kama sio Allah kutustiri leo angelitufedhehesha, Allah subhanahu wa ta'ala angetufedhehesha kweli kweli. Aya hiyo hiyo ikataja mtu mwingine ambaye ni almuqtasid, mtu wakati na kati, mtu wa wastani. Na huyu almuaddi lilwajibat, huyu ni mtu ambaye anatekeleza nyajibu. Huyu ni mtu ambaye anatekeleza faraidh, mambo ya amri. Wa rubbama yakunu muqassiran fi nawafil, wakati mwingine anaweza kuwa ana mapungufu katika ibada za sunna. Kama mimi na wewe hapa tunapomaliza kuswali tu watu wanakimbia, ni wachache ambao watu wanaswali sunna za kablia na baadia. Tunao almuqtasidun wengi, hawa wanaweza kuwa wengi. Watariku lilkabair, lakini anajitahidi sana Kuacha mambo ambayo ni madhambi makubwa. Halafu ametajwa katika aya hii mtu ambaye ni asabiku bil khairat, mtu ambaye amepita kabisa katika mambo ya khairat, yani yuko mbali fil khairat, katika kutekeleza mambo ya khair. Wa huwa alfa'il lil faraidh wal wajibat, huyu ni mtu ambaye anatekeleza mambo ya faraidh, wajibat wal mustahabbat, tarik lil muharramat, anaacha mambo ya haramu wal makruhat, wa hata baadhi al mubahat, wakati mwingine anaacha hata mambo ya halali, khashyata alwuqu'i fil makruhat, kwa kuogopa kwamba asije akaingia katika mambo ambayo ni makruhat. Hiyo ni aya ya 32 ya Surat Fatir. Kisha aya ya 33 katika Suratul Fatir hiyo hiyo, yani aya inayofuatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kwamba kulluhum fil janna, watu wote hao watatu wataingia peponi siku ya Kiyama. Kulluhum fil janna, jannatu adnin yadkhulunaha. Usome hiyo aya 33, wataingia katika pepo, wataingia kulluhum min ahli aljannati ma'alan, wote wataingia peponi. Illam yakunu ibtidaan, hata kama hawataingia motoni. Wakati mwingine hata kama hawataingia peponi, yani mara ile ya kwanza, kuna wakati pengine watastahiki kuadhibiwa kiasi fulani ndio waje waingie peponi, lakini wataingia peponi. Haulai kulluhum, watu wote wa aina tatu hao. Wa in kana bainahum farqun fil manazil, wakati mwingine inawezekana kwamba watakuwa na daraja tofauti tofauti kulingana na amali zao za kheri huko peponi. Watu wengine wana daraja ya juu zaidi. Wa maadamu annahum matu muwahidin, na maadamu wamekufa hali ya kuwa wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na hawakufa hali ya kuwa ni washirikina. An Abi Dharr, tunamalizia hutuba yetu kwa hadithi ya Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu anhu qal, Abu Dharr anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa alayhi thawbun abyad, nilimwendea siku moja Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama akiwa amejifunika nguo nyeupe, wa huwa naimun thumma ataituhu wa qad istayqadh, akiwa amelala, kisha nikamwendea hali ya kuwa ameamka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal Abu Dharr akasema, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna, hakuna mja yeyote wa Allah subhanahu wa ta'ala atakayesema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna, kisha akafa katika hali hiyo hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Mtume anamhadithia Abu Huraira. Abu Huraira akamwambia, qultu wa in zana wa saraka ya Rasulullah, nikamwambia Mtume wa Allah, hata kama ilitokea alizini na akaiba ataingia peponi maadamu alisema la ilaha illa Allah wa mata ala dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr, wa in zana wa saraka, hata kama alizini na akaiba ataingia peponi, dakhala aljanna, maada atatubia, si watu wanatubia bana. Abu Dharr akaona hili ni jambo si la kawaida, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine, akamwambia wa in zana wa saraka ya Rasulullah, hata kama atazini, ilitokea alizini na akaiba, ataingia peponi maadamu ametamka la ilaha illallah. Mtume akamwambia wa in zana wa saraka ya Aba Dharr, hata kama alizini na akaiba ataingia peponi ewe Abu Dharr. Abu Dharr akamuuliza Mtume kwa nani kabisa, kwa mshangao mkubwa, akamwambia wa in zana wa saraka ya Rasulullah, hata kama aliiba na alizini ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa in zana wa saraka, wa in zana wa saraka ya Aba Dharr, wa in zana wa saraka wa in raghima anfuhu anfu Abi Dharr, ataingia peponi maadamu alitamka shahada na alikufa katika shahada hiyo, hata kama utaki. Mtume akamwambia hata kama nini? Hata kama we Abu Dharr utaki, raghma anfu Abi Dharr, hata kama upendi wewe Abu Dharr ataingia. Hadha alhadith, hadithi hii ya Abu Dharr wakati mwingine nafaa kuwa hutuba nzima kabisa hii hadithi ya Abu Dharr, kwamba mtu aliotoa shahada kikweli kweli akashuhudia kwamba an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa mata ala tauhidi Amekufa katika tauhidi ataingia peponi. Wa in zana wa saraka, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, inna Allaha yaqbalu tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba kwa waja wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.